Okay, I love you and you are my everything.
Ni chenye tu naweza kuambia, kutoka nikupate niliona life yangu imechange. Na wewe ni wangu na usiwahi kuwa na wasiwasi, together till end. Jiheshimu na bado nilikuwa juu alinipea namba kwa uzuri, nikaona ni vizuri tupeane time maybe. Saa ndo hapo sasa Mungu naye akaingilia sasa.
Hey guys, this story is so amazing, Mazi. Dating for 5 years and you chased a woman for one year. That's amazing. I think you guys you're blessed. Ni baraka, si ndio? So let's get into your relationship, right? How do you guys manage to live in one room? You living together?
Sometimes anakujanga tunakaa like a month, naenda hivyo.
So let's talk about the indoor thing. How guys mna manage aje kukaa na problems? How do you guys solve your problems? I know ladies are better in that. How do you solve your problems in your family?
Okay, the most important thing is trust. Yeah, you have to trust your partner and maybe you give him the respect. Yeah, that's the main important thing. So trust and the respect will lead to more conversation and you will know each other. Yeah.
Yeah, so in the problem solving, mshaikosana by the way?
Yeah, many times, but we solve our issues together. Maybe we add another partner, but it's rare.
You had another partner, a third party. So ni nini mshaikosana ya like wa hii ilikuwa kubwa? Nani atasema nani mshaikosana kitu kubwa? This one.
Yeah.
Kwa sana bidhaa hakuna mahali pazuri, acha nikuambie, hakuna mtu perfect.
Hakuna.
Tushaikosana ile sasa, unakosana unakuta hii hadi unaambia mtu toka enda na usiwahi kuja na usiwahi nipigia, nimekublock. Ilikuwa like saa mimi ni ile tu mama ameenda, sasa nikwambia nakuja naenda. Sasa sijui ni shetani ama nini, nikapata kuna plot yenye saa tunakaa, kuna dem alikuwa hapo hivi ananichase kidogo kidogo hivi, naangalia hivi sasa. Hiyo siku sasa sijui mama naye alikuwa akuje na tulikuwa sikuwa najua kwa ameni inform. Sasa mi huyu dem amekuja ameniletea like venye naweza kuletea kasoda nini, sasa wa plot. Si mama akaingia wakapatana ndani.
Damn it.
Sasa wamepatana tu hivi mara moja. Sasa si amekaa hapa na kukosea, kuna juice kwa meza.
Akajua bas.
Akajua bas huyu mtu anacheza. Mi ni nani hapo? Hata kujitoa ni ngumu bro. Najaribu kuongea, asikii huyu naye anamwambia asikii. Juu pia huyu alikuwa ananitaka na huyu ni mama. Sasa namwambia huyu ameniletea tu soda, sijui ameniambia kuna bash sijui nini. Mama hataki kusikia hiyo mambo. Ni ile wameanza kufurugana huko. Sasa mimi ikabidi huyu mmoja nikamtoa nje.
Huyu ule mwenye si wako.
Sasa huyo mwenye neighbor nikamtoa nje, nikafunga mlango nikaachwa na mama. Uzuri wa mama ni wa high temper lakini anakula haraka. Sasa mimi nikamwacha ameenda bed, ameenda kulala. Sasa mimi nikatulia hapo, kesho yake sasa ndo tulikuwa tunaongea. Kamwambia ilikuwa aje, huyu si dem yangu, ni wewe uli overthink. Huyu alikuwa amekuja kuniletea juice, mimi hata sijui kwenye alitoa. Sasa mama ukakuta ananiamini aniamini. Kwanza akaniambia kwanza adai break. Nikamuuliza break tena.
Kwani tuko shule? Kidogo tu nikaona juu pia mi najiheshimu, acha kwanza nimpee ka break kadogo. Kaenda tukakaa one week, nikapata hapana, kuna kitu napoteza, kitu muhimu bro. Mi nikarudi tena nikamchat, nikamwambia to meet. Sasa ndo tukapanga sasa, tukameet tena, tukaongea, tukashow, tukaongea, tukajua venye iko, tukasolve our issues. Sasa tukarudi tu pamoja sasa.
Okay, venye ulipata dem kwa nyumba yako ama ya chali yako, mbona ulikuwa tempered na maybe hawako wanafanya kitu mbaya?
Like mbona na najua most of her friends. Yeah, najua marafiki zake au mabeshte zake wa madem na wajua tu wote, but the one was new, so I was like, anafanya nini, like na juice na a glass na waweka together. I was just tempered, but tuliongelelea.
So bro, uko sure haikuwa mfinyane?
Tumefinyana bro, mi najiheshimu na nakwambia kitu mzuri bro, kitu nimeche one year man, kutafuta ng'ombe moja.
Wow, that was amazing guys. Mi nikipata dem yangu na chali kwa nyumba hiyo hiyo mambo hata tunamalizana saa hiyo hiyo. Saa hiyo hata hakuna kitu tunaagiwia nini? Tunamalizana na hiyo. So after hapo mlisolve, then ikakuwa sawa, then mkarudiana.
Eh.
Okay, that was amazing. So inamaanisha hakuna family yenye hainanga makosa ama hakuna party yenye inanga makosa, right?
Hakuna bro.
So let's get into what? Into now in your life, in your personal life. I think this goes to the ladies. Because most of people wanasema I'm cheating ama nilichitiwa juu ya sex ama nini what what. So how do you do it? Like unafanya chali yako asiende nje asikucheat?
Okay, see, you give him what he deserves.
What does he deserve?
Okay, it's just planning. You like he's good in bed, so
Oh my God, wait, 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 wait. He's good in bed. Bro, how does that sound to you?
Eh, very nice.
Wow. So he's good in bed.
Yeah.
Are you saying he's good in bed because you have never tried someone else, or you know he's good in bed?
Like I'm just satisfied with him.
Oh wow.
I don't need anyone again.
You know, this is the only relationship that couples, they are saying that my man is good in bed. Other guys says that my man is a 1 minute man. They know juzi aliambiwa yeye ni 1 minute man, nani mwingine aliambiwa yeye ni 1 minute man. Hey, so this guy is super.
Yeah.
So how do you handle him maybe on bed?
It may be tricky to answer it here, but we know how we solve our things and how we handle our things.
Maybe you can tell us because there are a lot of people who are watching our show. Like which is his best style maybe? I know you know it.
Okay, there are many styles like, but anapendanga missionary. So I know how to handle him.
So
Just make sure that ametosheka.
So bro, missionary is your best style.
Eh bro.
Au unachoka sana?
Hapana, style hiyo ni ya zamani, vitu mzuri. Unaitwa, unaisikia hadi venye inaitwa Missionary.
Mission. Ai, missionary inafanya mtu achoke haraka guys. Ama mimi ndio nachokanga haraka? Old is gold.
Yeah.
Oh my. So how do you do so that hadi mwanamke wako aseme my man is good in bed? How guys, how do you do?
Hii kitu, hizi stuff zingine kaa hizo hazitakangi mbio bro. Unajua kuna ule jamaa tu yeye akiona mbio mbio direct. Watu na wahandle vizuri kama
Aje, kuna jamaa wako hapa hajui kuhandle demu yake. Hebu mwambie venye mtu huwa anahandle hiyo kitu. Hadi una get. Hadi unapata demu akikuja kwa show anasema my man is a hero in bed.
Hizi stuff itakangi mbio. Si umefika tu pale, si ni yako, unajua ni yako hiyo time. Unashika kama mtoto mdogo, una romance. Sikimbilie hii kitu, ni yako tu, una romance demu yako unakuta ya.
Ametulia hadi hajiwezi jipindua, naona mpindua. Ukiano pole pole. Yeah, unaenda tu hivi hivi unajikuta sasa ukiingia huko ni wimbo tu.
So how long does it take you guys on bed? How long do you do it? Mnaifanyanga for how long, like how long roughly?
Roughly. Seme ikienda sana like 50 minutes hivi.
50 minutes. You do sex for 50 minutes. Kwani
Romance, bro.
Or romance only?
Kuna romance alafu kuna sex, unaona?
So you do romance only for 50 minutes?
Yeah, no. Sasa tukicombine zinafika hapo.
Mkicombine romance and whatever.
Yeah.
50 minutes?
Yeah.
And you are good in bed. And that's, she says you are good in bed.
Yeah, bro, kukula sana si uzuri. Pole pole ndo mwendo. Unajua kuna ule sasa anapiga kupiga kupiga, mwambie uko umaliza 1 hour na hujafanya nini, umeenda tu direct. Maybe umekula vitu zako huko zingine hata hazina. Unakuja unapiga kupiga tu bure. Huyu demu hata afurahi bana. Unaona hadi demu, una romance demu unamshika hizi vitu unapiga piga makofi, ukilea kitu na nakula.
Unapiga piga makofi wapi? Wapi?
Makofi. Anapiga piga tu huko tu.
Walai. So there's a lady who is watching but she doesn't know how to order a man nicely. Maybe you can tell her how to order a man hadi asiende kucheat.
Okay,
Like what to do, like unafaa upe mwanaume aje ndio asiende kucheat.
Okay, the time that he requires it, you give it, and you also be careful, like you know you are safe in dangerous days. Yeah, that's the most important. Usikatae. Okay, the reason why we even took long to know each other or like to get compact together with each other was because most of the people or most of the relationship, they are just after the sex, yeah. So you study your man, and if you know that anakupenda ile real, unaona, you don't rush for it. Like you take even almost like 6 months, kitu kama hiyo, ndipo mspend together na yeye, yeah.
Wow. So what's the best thing that your man has ever done to you in life in that 5 years? The best thing that he has ever done to you that you can never forget.
There are so many.
The best one.
The best one. Okay. My love language, I like surprises, yeah. And hiyo anafanyanga sana. Napendanga surprises na anani surprise na vitu mingi mingi, so I love that.
Wow. What is the best thing that your wife or your girl or your wifey has ever done to you? That unasema manzi siwezi sahau in life.
Manzee ni mingi.
Ile best kabisa.
Ile best. Manzee aliniintroduce kwa wazazi wake.
Alikuintroduce kwa wazazi wake? Before umintroduce kwenu?
Eh.
What? Is that normal? Ulimintroduce kwa wazazi wako before akuintroduce kwao?
Yeah.
Why?
Okay, the reason why I did it ni vile I was sick na I was admitted in hospital. Na stay mbali na home, so he was there for me and my mom was like, so uko na nani anakunini ana take care yako hapo, like, so it just forced me to.
Wow, that's amazing, bro. So I know you have a lot to tell your man, right? So can I leave you for just a minute and I need you to talk the sweet, sweet things that you have never told your man. Maybe you tell him now. Mic is yours. Yes, come closer and tell him. Tell him.
Okay, I love you and you are my everything.
Ni chenye tunaweza kuambia Toka nikupate niliona life yangu imechange. Na wewe ni wangu. Na usiwahi kuwa na wasiwasi. Together till end.
Maliza. Yes. Are you done? Yeah. Oh my goodness. Haraka aje? Kwa nini umemaliza haraka aje?
Sasa tunaelewana.
Oh, mnaongeanga language yenye ni very easy.
Yeah.
He? Huko hii dunia kuna relationships zinakuanga zimework, afu kuna sisi. We? Anyway, so what can you tell a man there who is dating maybe two or more ladies?
Sasa kitu naweza waambia tu wanaume huku nje, mayouth kama mimi. Wewe usikimbilie nyashi. Na usione ati
Ngoja ngoja. Wewe usikimbililie Nyash.
nyashi.
Mbona mtu asikimbililie nyash? Bro, unajua venye nyash ni tamu?
Eh, bro, nyashi zingine zimeoza bana. Unacheki maembe saa hii tuko season ya maembe. Unaona juu iko na ngozi mzuri, ingia ndani bro. Hizi mastaff, hizi maworms zimejaa huko, haina haja. Usikimbilie nyashi. Naweza kupeleka pabaya bro. Futi chini, sita chini. Nadhani hiyo mchezo. Na kama uko na dem pale, na unamwa we tu respect dem yako, mpe time, mpeleke date. Wewe ka uko na do we mspoil tu yani. Ka anapenda sherehe mpigishe, ka road trip we mpeleke ka uko na do. Sikaze tuseme utapelekea Jerry. Jerry hawezi kusaidia bro. Maintain huyo wako, mwisho utaona faida. Unaona saa mimi siwaonangi na wako wengi, tulikuwa nasoma nao nikawaacha, nikachagua huyu na nime maintain saa hii, hata sioni ubaya yake, sioni hasara. So bro, kama uko na dem hapo na unajitambua, unaweza we maintain tu dem yako, usitake faka faka, usikuwe fisi ati ili utambue bro, utasifika nje, lakini mwisho utaishia bure tu. Hiyo tu naweza waambia tu.
Hey, that was amazing. What can you tell a lady who is dating a mbabas, a boyfriend, and a side chick?
Wenye wanadate wababas, aki sijui mali tutatoa River Jordan ukipata leprosy. Lakini you should do what makes you happy. That's the most important thing, yeah.
Do what makes you happy. Maybe dating a mbabas makes her happy.
Yeah, kama inamfit, you just do it. Life is too short. Yeah. So you do what makes you happy, but you know that every decision that you make, there must be some consequences, or you must enjoy it. So it's up to you. People are big, yeah?
Oh, so guys, that was amazing. I love this couple. I think maybe I bring them again on my show, on Love Again show, so that they can share more about relationships. I know, guys, you have learned a lot. And if you have not subscribed to this channel, guys, can you do this? There is a button down there. Can you subscribe? Can you like this video and share it to more than 10 people? And I love that a lot. So guys, if you want to book a show with us, you call us on 0799385524. The number is on my screen. You call us on 07992499 0799385524 so that we can do a show with you. We can maybe connect you with your partner. Ama kama unataka kuanika partner wako mwenye alikufanyia kitu mbaya, tunamwanika hapa kwa show yetu inaitwa Love Again Show. Thank you very much guys. Don't forget to subscribe this channel and share. Thank you. Bye.